Watu wengi wamekuwa wakipambania kuingia kwenye ndoa. Ndoa imekuwa kama ni kitu ambacho watu kuficha maovu yao katika mahusiano, na tumeona mahusiano mengi sasa hivi watu walikuwa wakitangaza ndoa, wengine wakishaoana. Ukiangalia hasa wasanii wakina Priscilla na Jux, ndoa imefungwa. Tunaona Diamond na Zuchu bado wanahangaika kwenye kuingia kwenye mahusiano ya ndoa kabisa, japo wanayumba yumba, mara leo ndoa itakuwa mwezi fulani, lakini muda mwingine wanagairisha, mara tumegairisha. Kwa hiyo ndoa imekuwa ni sehemu ya wasanii au macelebrity wengi sana. Sijajua kuna kompani gani kati ya masuala ya social media na mahusiano, kwa sababu kimekuwa ni kitu ambacho kinafanya watu wengi wanakuwa wanakimbilia sana kwenye mahusiano.
Ukizungumzia swala la ndoa, ndoa bwana ni naweza nikasema kwa namna moja nyingine ni kama baraka. Alafu naweza nikazungumzia kwa kipindi hichi nisema ni kama kampito fulani kamepita. Yaani imekuwa kama swala la ndoa ni kitu ambacho kinazungumlika.
Yaani ndoa imekuwa kama kiki mjini sasa hivi, kila mtu anatumia ndoa kama kiki.
Yaani kila mtu anatumia, siwezi nikasema kama ni kiki, ila ni kipindi hichi ambacho naona celebrity wengi sana wameona kwamba ni kitu ambacho yani ni cha muda huo kinatakiwa kwa wakati kwa watu ambao ni wahusika.
Kwa upande wangu mi naona macelebrity wengi wametumia mahusiano kama kiki, kwa sababu hata ukiangalia sio wasanii tu wa music, hata ukija kwenye upande wa comedy wanatumia sana mahusiano. Unakuta watu wana mahusiano labda comedy fulani na comedy fulani, au comedy fulani na msanii wana mahusiano. Kwa hiyo mahusiano,
Na ukiangalia swala la ndoa, yani kikubwa zaidi kwamba watu wanashindwa tu kuelewa ndoa ni jambo zuri na jambo la kheri lenye baraka ndani yake.
naam,
Lakini shida kwamba watu wanakuwa hawanaga utayari, alafu wanaingia kwenye ndoa. Ndoa inataka utayari, kujua nini unachotaka kwenda kufanya.
ndio.
So bila hivyo unaweza ukajikuta ile ndoa inaenda kufanya kama unaingia kwenye mchezo wa kuigiza. Tukitengenezea ndoa bila utayari, tunajiingiza katika masuala ya kuigiza. Sababu ndoa mara nyingi kinachotakiwa uwe tayari, anaolewa na anaenda kuoa. Utayari unasaidia sana kufanya mtu awe comfortable katika ndoa yake na anyoke. Mara nyingi swala kama hilo linakuwa hivi.
Ya, nilipita pita juzi kati hapa katika pita pita zangu nimekuta story inaendelea mtandaoni ni kati ya Haji Manara na Zailisa. Unajua Haji Manara ni mmoja wa watu ambao waliingia kwenye ndoa eh? Sasa sijui alikurupuka au ilikuwaje.
Yani katika watu ukiwazungumzia swala la ndoa, unajua unaweza ukasema yeye ndoa amezichukulia kama majambo ya kawaida sana, kwa sababu mimi nadhani kama sasa hivi itakuwa ndoa yake ya 4 au ya 5 hivi, kwa sababu ameoa sana wanawake, lakini hakai nao.
Yeah.
Angetakiwa sasa hivi
Lakini pia sio usiseme tu Haji Manara, hata Zailisa sijui mara tatu anaolewa hii.
mara 3 au mara 2.
Mara tatu hii kama sikosei, kwa sababu kutoka kwa nani makabila Dula.
Mimi nakumbuka kama Dula, nakumbuka alikuwa na Dula.
Kutoka kwa Dula ndo akaja kwa Haji Manara. So it means kwamba kabla ya kufika kwa Dula alikuwa tayari ana mahusiano, ashachana naga na mtu.
Yaani kabla ya Dula alikuwa na mtu mwingine.
Yeah. Au kwa upande wako vipi, unalizungumziaje hili swala la ndoa kati ya Zailisa na Haji Manara? Maanake kitimtimu kimekuwa kikubwa Instagram, machambo kutoka kwa Haji Manara kwenda kwa Zailisa ni balaa sana.
Okay, kuhusu swala la ndoa, ndoa binafsi tunaweza tukaongelea kwamba mtu anapoingia kwenye ndoa anakuwa na mategemeo ambayo tunaweza tukasema inaitwa ni expectation.
Naam. Yes. Ndio.
Siku zote wazungu wanasema expectation lead to disappointment. Yaani ukiwa una expect vitu fulani katika ndoa alafu hivyo vitu ikatokea haujavipata, lazima utakuwa disappointed. Tuchukulie mfano wa Haji Manara. Binafsi Haji Manara na Zailisa tulikuwa tunaona kabisa matukio ambayo walikuwa wanatokea, wanaenda vacation, honeymoon, flights za hapa na pale. Sasa mingi sana
Mitoko ya kutosha kabisa. Ndio.
Ndoa hizo, ndoa za kisasa labda
kwa sisi
Ndoa za kidigitali.
walikuwa na mambo haya.
Tunasema ndoa za social media.
yeah. Sasa unakuta huo mwendelezo baadaye unakuja kupotea.
Ndio.
Unajua, unapomuintroduce mtu katika maisha fulani unatakiwa uweze kuya maintain.
Naam.
Yaani kwa mfano mimi nimekutana na mwanamke sasa hivi kwa sababu tukiingia katika swala la ndoa inabidi mpitie mpito ambao unasema courtship, kipindi ambacho inabidi umjue mwanamke wako.
Yeah.
Inaweza ikachukua kidogo miezi, ingine hata miaka mingi wanachukua kujuana, ili ndio
Ili kujuana kwanza, tunaita mahusiano ya mwanzoni.
katika ule muda ukiwa mchache wa courtship mkaharakia kwenye ndoa, ndio unakuta watu hawakai sana kwenye ndoa.
Hii bro inatokea kwa wakati huu sana.
Yeah.
Kwa sababu gani? Ukizungumzia masuala ya kujuana, zamani watu walikuwa hawajuani, hata zile kukaa muda mrefu watu hawana, ni wazazi tu, unaletewa picha hii hapa, unamuoa huyu, unamuoa na unanyoka.
Na unajua kwa sababu gani wazazi walikuwa wanamwangalia yule binti wanaokuozesha before wewe umjui.
Kwa hiyo wazazi wanakuwa wanamjua, sasa wao wanachukua ubadala wako ujue kujivisha ili wakukabidhi mke ambaye anastahili. Kwa hiyo wazazi wanakuwa wanajua binti fulani wa mtu fulani bwana katulia, tangu tumeona yuko mdogo mpaka kakua. Yeah, inakuwa hivyo.
Of course.
Yeah.
Of course. Lakini pia tukiangalia sasa hivi mabinti wengi wapo katika ndoa kwa mazingira ya kusema tunatoa nuksi au twende kuangalia mikato ya vyumba.
Okay.
Sasa hivi kuna mambo ya michezo michezo ya kutunzana sana, unajua anapoenda kuolewa anarejesha kile alichokuwa amekitunza.
Ndio.
Sasa anaenda kuishi katika ndoa kwa maslahi yake binafsi, sio kama anaenda kuifuata ndoa, anataka ndoa.
Ndio, sawa.
Umeona, hii nayo inachangia sana kusababisha ndoa zisiweze kudumu hapo.
Na mimi kwa upande wangu naona hili ni anguko la Manara. Hili ni anguko la Manara na mwinuko wa Zailisa. Unajua kupitia hii mimi na sababu moja, kupitia hii imemfanya Zailisa azidi kujulikana, lakini imemfanya Manara azidi kudidimia.
Mimi binafsi yangu naweza kusema Manara hawezi kudondoka kwa sababu sio ndoa yake ya kwanza.
Unajua?
Kwa sababu gani?
Ndio.
Manara ana experience na hizi ndoa.
Okay.
Ameshafanya ndoa na anaweza kukupush wewe ukasogea, lakini bado yeye akaanza kusurvive vizuri na akapata deal nyingi. Unajua Manara amedondoka kwenye hii ndoa juzi tu hapa ametoka kusaini deal na Tigo.
Yeah.
Sawa? Maana yake bado anapata deal, japokuwa Zailisa leo pia amesaini pia na kampuni moja sijui ya dada moja anaitwa Ana sijui kitu gani cha masuala ya mavazi.
Ndio.
Lakini zote hizo maana yake Manara ana hicho kitu cha kuwa na mvuto wa kupata madili mengi.
Na kitu kingine, Zailisa alijua Manara ni mtu ambaye ana kiki. Unajua ukitengeneza ukaribu na Manara lazima waende. Kwa hiyo Zailisa alitumia ile fursa bila Manara kuangalia to the future. Unajua unaweza ukawa upo na mtu lakini hujui mtu anaangalia future gani. Kwa hiyo Zailisa alichoangalia kwa Manara kwamba mimi nikiwa na Manara nitatengeneza uhusiano ambao utakuwa viral. Ndio maana pea yao imekuwa ni moja ya pea ambazo zimeenda sana mjini. Manara na Zailisa.
Mimi naweza nikaongelea kuhusu swala moja. Kuna ndoa moja niliweza kuhudhuria.
Yeah.
Hiyo ndoa ilikuwa inahusiana, upande mmoja ni tajiri, upande mwingine pia ni tajiri, sawa.
Yes.
Ukatokea sasa ile harusi ndio ishatokea. Unajua katika harusi kuna kuwa na michango.
Yeah.
Michango katika ile harusi yenyewe, kuna mtu anakuja na pledge, bwana mimi nitatoa kiasi cha milioni 100, milioni 200. Sasa unakuta watu wanaingia katika ndoa kwa sababu wanajua kabisa ikitokea sasa ndo tumeungana, mimi na watu wangu na uhakika, labda tuseme mimi nafahamiana na msanii fulani maarufu, au mimi nafanana na mtu fulani maarufu ambaye yupo katika sekta fulani. Unajua kabisa yule akinichangia hela ndogo sana, labda milioni 50, kwa hiyo hamna, unaweza kukuta umeondoka kwenye ile sherehe mtu ana milioni 500 na kuendelea.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta sasa yale ndo malengo. Sasa unakuta zile pesa zinapokuja kukata, ndio mnakuja sasa kujitambua kwamba hapa sio sehemu ambapo mimi nitakiwa kuwepo. Changamoto inapotokea.
Unajua kwa kulichokizungumza, mi kwa upande wangu naweza nikaamini kitu kama hicho. Unajua walio wengi hasa kwa celebrity kwa Tanzania hii, wengi wanafunga ndoa kwa maslahi.
Of course.
Yaani anafunga ndoa it means kwamba hata siku ya harusi yake anajua mimi niki
Hilo sio celebrity tu, hata watoto wa mtaani ambao sio mastaa. Sasa hivi maslahi yamekuwa mbele sana.
sasa hii tukituzungumzia ni kwa watu ambao ni ma celebrity ambao wanaonekana, ambao ni kioo cha jamii. Unajua watu wengi wanachukua mfano kupitia kwao. Kwa kupitia celebrity walio wengi wanaoana kwa maslahi. Kwamba najua mimi nikidili na huyu kuna gepo fulani itanisogeza. Si unaelewa? Kwa sababu ukizungumzia ma celebrity kuna ambao wameacha ndoa yao, sio Manara peke yake. Kuna Shilole.
Yeah, right.
Shilole kashakuwa na ndoa zaidi ya 3 sasa hivi. Hii nyingine sasa hivi hajaielezea kwa undani zaidi, lakini tunaona ni vitu ambavyo anabadilisha kila siku wanaume. Leo atakuwa na mwanaume atafunga naye ndoa miaka kadhaa au miezi kadhaa, wameachana.
Lakini hata kwa Manara hajapata mwanamke sahihi ambaye anaendana naye. Wanawake wengi anaokutana nao ni watu wa mjini mjini ambao wanatafuta kiki kupitia yeye.
Sasa
Unajua Manara kuna kitu kimoja hajakielewa katika haya mambo yake ya mahusiano. Yeye anabidi atafute mtu sahihi ambaye ana uwezo wa kumudu. Lakini kuna watu wanakuja kwake kutafuta kiki kupitia Manara. Unajua Manara ni mtu ambaye ana kiki sana mjini kwa sasa.
ukizungumzia swala la kiki, unajua kila binadamu ana udhaifu wake. Kwa upande wa Manara yeye tunaweza tukamtetea kwa moja nyingine, lakini upige hesabu ndoa zaidi ya 4 au 5 zote zinakufa. Kuna tatizo. Sio kirahisi tu kwamba mwanamke aamue kuingia kwenye ndoa afu ajisikie kuondoka tu. Unaweza kaa kwa kuna tatizo kwa upande wake au kwa upande wa wanawake wanaokutana nao pia ana changamoto.
Kwa sababu tukiacha ma celebrity au wanawake ambao maarufu, mimi nadhani mwanamke wa kwanza Manara hakuwa maarufu.
Ndio.
Kwa sababu hakuwa maarufu lakini pia hakudumu naye.
Yeah, hakuwa maarufu. Yeah.
Wameishi katika maisha yao wakaachana. Lakini mimi kikubwa sana nachokiona zaidi watu wamegain sana katika kupata maslahi ya kitu fulani kwenye masuala ya ndoa. Labda mwanaume pia anaweza akawa na matatizo yake binafsi, lakini hatuwezi kujua kwa sababu Manara anapenda watoto wazuri, kitu cha kwanza, ambao kwake hao ni shida sana, kwa sababu ni mtu ambao wa mitandao, ni mtu ambao anataka kujiproud kwa vitu vyake anavyofanya.
Yeah.
Lakini mimi kwanza alivyokuwa na yule Zai sikuona kama ilikuwa ni sahihi kuwa na Zai, kwa sababu ametoka kuwa na mwanamke kama Zai, yani type ni zile zile zinazofanana, alafu akaja kudondoka na Zai, kitu ambacho mimi nikaona labda huenda angetafuta mtu kama unavyozungumza ambaye hafahamiki kabisa, labda angeweza kufanya kitu ambacho tofauti sana.
Okay.
Ila ukiacha licha ya mambo hayo, wanawake mimi naweza kusema ni pasua kichwa sana, kwa sababu ukiacha ma celebrate, tukirudi huku mitaani huku kwenye watu ambao hawajulikani, sasa hivi ndoa zimekuwa ni biashara.
Au unajua kitu kimoja hapo ulichokizungumzia, swala la kusema kwamba atafute mtu ambaye hajulikani. Unajua mtu kushakuwa ni star. Yaani hata kama umeoa mwanamke ambaye ametoka kijijini atakuwa star.
Unajua kwa sababu gani nasema hivyo? Umemuona Mr. Blue alikuwa na wanawake wawili ambao nikizungumza wanawake wawili, mmoja alikuwa ni mwanamuziki lakini star, alafu wote katika maelezo yake kwamba Mr. Blue yeye ndo alikuwa ni the first kwa hao wanawake wake wawili, lakini mmoja huyu ambao anaitwa Naji kama sikosei, kutokana na muona mwanamuziki afa vitu vinapishana, akatupa pembeni, akabaki na mwanamke mmoja ambaye anaitwa Warda.
Okay.
Mpaka sasa hivi ipo naye, na wewe huwezi kumjua kwa sababu hajamfanya awe anajulikana na kila mtu.
Lakini pia kwenye kuachana na Zailisa na Manara, kama mimi ningebeba uhusika wa Manara nisingeweza kumjibu Zailisa. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mahusiano siku zote yana siri nyingi. Unajua unapokuwa kwenye mahusiano na mtu, mtu na mtu mnatengeneza umoja, kwa maana kitu chako ni cha kwangu. Sasa unapomwona mwenzako kapanic na wewe ukaja ukapanic, mnatengeneza kitu ambacho sio. Watu wametupiana maneno. Ukiangalia Haji Manara amemtupia maneno Zailisa kwamba alikuwa hata namba nida hana anamchukua. Alikuwa sio anavaa vipedo sio vinini, mara alimwambia sio alikuwa hana hata passport kwa akamchangia, unaona?
Manake ameshindwa kukaza.
Lakini pia yule dada akajibu akasema Manara asimami. Sasa mimi nikiangalia Manara sio kiwete, sasa kwa nini asimami?
Haya ni mambo ya ndani, mambo ya ndani haya.
Kwa nini asimami? Na Manara sio kiwete. Kwa hiyo unakuja kuona kuna vitu vingi vingejitokeza, lakini kitu ambacho Manara alikuja kukishtukia baadaye akanyamaza, akajua hapa nikiendelea kuna vitu vitasemwa, usije ukaambia mtu alikuwa anajikojolea huyu.
Mtabananga
So okay, mahusiano.
hapa kwenyewe tunazidi kuona kwamba mahusiano mengi ya wana celebrate au sio?
Yeah. Ndio.
Hawa wamekuwa wanafahamika sana, wanaonekana sana kwa sababu mambo yao mengi yako wazi. Ndio maana huku kwa watu wengine hatuwezi kuwaona tukawajaji sana kwa sababu yako kwenye bracket.
Yeah.
Hata hili swala Diamond Platnumz hapa na Zuchu vimekuwa vitu vya kupishana pishana, mambo yangekuwa yanaenda hivi, anatokea mtu mwingine anasema hivi, yaani kwa sababu mambo yao
Na Zuchu ndio. Yeah.
Kimoja.
yanaweka wazi na kuwa yanaanikwa sana.
Yaani kuna kitu ambacho nimegundua kwa upande wa ma celebrity. Yaani unapokuwa una date na mtu ambaye ni star, kuna hali fulani wewe inakusogeza kuna moja nyingine. Lakini ukidate na mtu wa kawaida, yani utadelay kwa namna moja nyingine. Ni kitu ambacho nimekigundua hasa kwa ma celebrity wa sio kwa Tanzania tu, hata wenzetu ambao wameshaendelea. Ukiangalia wengi date zao ni watu ambao wanajulikana. Na najua wakishaingia kwenye mahusiano kuna kitu fulani watakiingiza kupitia mahusiano yao.
Lakini wahenga wameshasema kwamba mafahali wawili hawawezi kuishi katika zizi moja.
Sasa ukizungumzia ufahari lazima kuna kuwepo na mfahari ambao ni mmoja ambaye anajua huyu fahari huyu hajawa fahari. Kwa hiyo tukikutana sehemu moja tutatengeneza kitu fulani. Hizo ni mistake ambazo zinatokea tu ndani ya ndoa.
Hadhi ya Manara imeshuka. Hadhi ya Manara imeshuka, makampuni mengi yatashindwa kufanya kazi na Manara kwa sababu Manara akashajitoa kwenye thamani ya Manara.
Siamini hicho kitu.
Yaani mpaka sasa hivi kapoteza ile thamani
Siamini.
Mimi kwa Bugatti, mimi Bugatti namuamini sana kwenye kazi zake.
aliyokuwa nayo zamani.
Katika utendaji wa kazi ni mtu mwingine sana. Haya mambo ya wanawake ameshapishana nao. Unajua hata wale waliotoka kuachana naye zilikuwa ni hizi hizi mambo. Yaani romance zao zilikuwa ni mambo haya haya, sijui wewe nini, sijui imeenda vipi, akaenda kuchukuliwa na mtu mwingine, akaja yule mwanadada ambaye anaitwa Zailisa. Lakini bado ukija kuangalia Manara alikuwa bado yeye anatiki katika mazingira yake. Ni mtu ambaye amebarikiwa kuwa na nafasi ya kuwa na kivutio cha kufanya vitu vingine viende. Sasa kwa hiyo kwa mazingira hayo hawezi kukosa tenda za kufanya madili yake, kuongeza ugali, hizo hawezi kukosa.
Naam.
Lakini mimi nachohofia kwa hawa wadada, kwa sababu tukimchukulia Zai mwenzake pia alikuja kusikika kwa muda mchache, afa baadaye ikazima.
Ndio. Yeah.
Labda kwa sababu sasa hivi Zai yupo katika masuala ya tamthilia hizi na Lamata, inawezekana ikamsaidia bado kuonekana yupo kama msanii, lakini kama sio hivyo pia mimi naamini angezima.
Zailisa brand yake ishakuwa kupitia Manara.
Yeah.
Yaani kwamba Zailisa plan yake ni kukuza brand yake kupitia Manara, lakini hilo Manara alikuwa hajalishtukia.
Kwa unaamini?
Ushanielewa?
Mimi siamini kitu kama hicho. Unajua kwa mwanamke yote anakuwa na ndoto za kuolewa, na anapojua anaolewa na mtu ambaye
Yeah.
Yeah.
ni maarufu anajulikana, kwake si kwamba atakuwa anafuata maslahi au anafuata umaarufu.
Ndio.
Unajua ndoa ni baraka. Ile kwake ilikuwa ni baraka.
Just anaamini kwamba huyu kaenda kukuza brand.
Sema labda kitu ambacho hapana, mimi siamini kitu kama hicho. Siamini. Kwa sababu unajua kwa nini nasema hivi?
Ndoa ya baraka ingefikia hapa ilipofikia.
Yule
Ingefikia hapa ilipofikia, hii imekuwa baraka au mkosi?
Hizo ni mistake, hizo ni mistake.
Huu ushageuka ushakuwa mkosi. Sio baraka tena.
sasa hii ni
Labda tuongelee kuhusu changamoto zinazopatikana katika ndoa.
Yeah, of course.
Labda nikianza na usaliti. Katika kipindi hichi mtu anapokuwa amefanikiwa, Mungu amembariki japo mfuko wake una chochote kitu, yale matamanio yake yote kama mwanaume lazima ayatimize.
Of course.
Sasa unapojikubali kwamba umeingia kwenye ndoa, kuna vitu baadhi inabidi uache, sio upunguze,
Inabidi upunguze.
kweli kweli
uache, kwa sababu
Yeah, of course, of course.
Sahihi.
ushajikabidhi wewe na yule ambao umekubali kuwa naye katika ndoa kuwa mwili mmoja.
kweli.
Kwa hiyo inabidi uachane navyo kabisa.
Muache. Yeah.
Kwa hiyo tuwashauri wanandoa waache umalaya umalaya. Unajua umalaya nao sio mzuri. Wewe tayari upo kwenye ndoa alafu mambo mengine tena ya nini?
Nikwambie kitu kimoja. Mi katika kitu ambacho ningependa kukizungumzia hapo. Unajua ukizungumzia mwanaume au mwanamke mnapoongea kwenye ndoa, mimi siamini kwamba mwanaume anaweza kawa anadili na mke wake tu peke yake. Unajua sisi ni wanaume. Unajua sisi tumeumbwa na matamanio. Yaani hicho kitu kipo.
Anaweza akadili na mtu wake, hata mwanamke pia anaweza kudili na mume wake huyo huyo. Haya mambo mengine yanatokeaga kwa sababu tu.
Inawezekana. Inawezekana. Sasa hiyo tukizungumzia hiyo ni swala la kiimani zaidi. Mimi naweza nikazungumzia hivyo. Unajua kwa mtu ambaye kidogo mwenye imani vitu kama hivyo anakuwa kidogo anaviepuka. Lakini tukizungumzia kwa watu ambao ni ma celebrity wanakumbana na vitu vingi sana. Vishawishi ni vingi mno.
Alafu unaenda kuwa na celebrity, si unakuwa katika utayari kwamba huyu mtu yupo namna hii, unatakiwa upokee vitu ambavyo umeenda kuvikubali. Kitu gani kinakufanya uchenji wakati unajua huyu mtu ni mtu wa mambo haya? Kubadilika kwake ile ni kazi unajua anafanya. Kubadilika kwake ni hali ngumu sana, maana unapoenda kuingia kwenye haya mambo unakuwa unajua uko tayari na hivyo vitu kwamba
Na mimi nachokiona mwenye shida ni mzungu. Yule mzungu ana matatizo.
matatizo yapi sasa hapa?
Yaani mimi siwezi kuamini yule mdada anaweza akawa na changamoto yoyote.
Yule mdada ametoka kwa Dula kwa staili gani?
Mzungu tu yule. Yule mzungu anapenda vibinti ujue.
Umesikia? Kwa sababu hata mzungu anaweza akawa na matatizo, lakini pia mdada pia anaweza kwa sababu kila mtu hapo ametoka kwenye ndoa yake wakakutana tena na ndoa zikavurugika.
Mzungu anapenda sana vibinti.
Alafu kuna tetesi ambao hizi romance zimetoka mapicha picha haya, kuna zile sijui wameonekana kuna mambo ya ushirikina ndani.
Yeah. Uchawi tena.
Hii ni vipi? Hata juzi wameposti Lulu Diva akiwa na Zari, akiwa na Zai, akiwa na Zai Isa anazungumza, sisi watoto wa Kibondei tunaroga, tuna mifugo, wanasema wanajidhihirisha jinsi wao walivyo.
Kabisa. Kwa hiyo mzungu kalogwa kumbe.
Unaweza ukaona ni masiara, kumbe mtu yuko serious, kwa sababu wanawake wengi sasa hivi wengi wameingia katika masuala ya ushirikina.
Dawa zimeisha nguvu ni.
Wanawake wengi sana hivyo vitu wanavipenda. Shiriki.
Jamaa anasema kwamba alikuwa anamtesa mwanae. Sasa sijui ni visingizio tu.
Kwenye kumtesa mwanae hapa kidogo nina mashaka, kwa sababu mimi nishaikuonaga clip wanafanya challenge, mtu unamtesa huwezi kukubali kufanya naye challenge.
Huwezi kuwa nao na ukaribu wa kufanya naye challenge. Hii inamaanisha kabisa kwamba kuna upendo wa dhati kati ya yule na mtoto.
Yeah, of course. Inawezekana wana mambo yao mengine ya ndani, wanatutafutia visababu ambao sio vya kweli.
Kwa hiyo mzungu kakosa sababu tu. Bana, ndoa zina changamoto. Hey.
Yeah.
Wanataka kuoa wajipange kwa sababu unaweza ukaja kuoa kumbe umeoa jini mzee.
Ndoa pia zina siri kubwa ndugu yangu.
Wala lake likawa zito. Wanasema ndoa ndoano Waswahili.
Wanakuambia afadhali wewe jini kidogo unaweza binadamu ni mgumu sana kuuelewa.
Binadamu ana changamoto.
Kunyoka hivi.
Kwa mimi kwa upande wa Manara, kwa mimi binafsi, kwa sababu najua yule ni mtu maarufu na ni mtu ambaye anaweza akasema aongee kitu kila mmoja akamsikia. Mimi ningependa endapo hata kama anaingia kumshauri, endapo hata kama anaingia katika ndoa, ajaribu kudili na mwanamke ambaye sio maarufu. Nikisema hivyo kwa sababu unajua walio wengi wanakuwa, yani asiwe maarufu,
Alafu ateki muda, achukue muda kidogo kufanya tafakari.
mwenye imani. Exactly. Yani ni mwanamke ambaye mwenye imani.
Of course.
Nikizungumzia swala la imani, yani ni mtu ambaye anamjua mume wangu mimi ni mtu wa design fulani na najua jinsi gani ya kuishi naye.
Nashangaa kwa sababu umeona hicho kitu anachokizungumza Ruge.
Yeah.
Manara yule amesoma hii nini Qur'an, si ndio?
Yeah.
Alafu ameenda mpaka Maka kuiji. Sasa unachukuaje mwanamke?
Ndio.
Unajua hivyo vitu unaweza kushangaa Mungu tu pia naye anakuonyesha mitihani kutokana
Na mwezi mtukufu uliopita huu aliimba mpaka nyimbo nzuri kabisa na mauzui mazuri kabisa.
unachukuaje mwanamke wa staili ile? Wewe umesoma nini? Sawa, celebrate, lakini tafuta mwanamke ambaye atakuwa na stara, anaweza kukaa ndani kwako katika misingi hii.
Yeah.
Yaani shida ya Manara pia ni macho juu juu, yani hicho inamchanganya sana. Napenda totozi wale wenye mionekano fulani.
Ujana mwingi na kati anakuelekea ni uzee, kwa sababu tukizungumzia hivyo Angalia kwa watu ambao tuache watu maarufu, watu ambao kidogo wamejaliwa wana kipato kizuri. Tukizungumzia kama kina Mo Dewji, wakina Garibu GSM, ushawahi kuona wake zao?
Mimi sijawahi, mimi simjui kwanza mke wa Mo, mke wa Gharib.
Ushawahi kuona? Sasa wale wanawake zao, lakini wake zao wanaamini kwamba wako kama wao wenyewe, kama kwa sababu ni the way walivyojitengenezea maisha yao ya kumwamini kila mmoja kwamba mimi namwamini yeye ananiamini, na wao wanaamini kwamba kuingia katika mahusiano, kuingia katika ndoa, si mpaka kila mwanamke kumweka hadharani kwamba huyu mke wangu, sehemu tunaenda sehemu fulani tuko naye. Na ule ukiona issue nyingi sana za kuhusu kampuni, mke wake hajawahi kuhusika.
Na swala la imani linakataza sana hivyo vitu. Kumfanya mke wako kila mtu ajue alivyo
Kweli mwangalie kama mtu
Yeah.
ni vitu, kwa sababu mwanamke wanasema ni fitna, sawa? Mwanamke anasababisha fitna. Mwanamke anaweza kusababisha wewe ukagombana na watu wengine, kwa sababu labda ni mzuri, kuna kitu anakivutia, ukaenda kumtangaza au ukamtengeneza kwa wenzako, itakuja kuleta shida.
na watu wengine kweli. Wenzetu kuna kipindi cha Ramadhani wanaonekana wamekaa wanalishana, sawa ni mke, lakini kuna unajua bwana, mwanamke unapokuwa unamtangaza kila mtu anajua usuda. Unajua watu wana usuda, unajua yaani sio kwamba kila mmoja anapenda yale maisha mnaoishi. Kwa hiyo changamoto kama hizo watu wanazitengeneza tu mradi tu kufanyaje.
Bwana, nilimuona Mwijaku kipindi Zailisa na huyu mwamba huyu wana mahusiano mazuri, alishawahi kujitokeza akawapa ushauri mzuri kabisa.
Mzee wa kupoa
Lakini juzi kati baada ya haya makolombwezo kutokea, nikamuona tena Mwijaku anashusha clip ambayo inamhusu mwamba na mke wa demu wake ambayo wameachana sasa hivi.
yule jamaa unajua
Kwamba anampa mke wake hela, anamwambia kanunue vijora kampelekeza Zailisa. Sasa mimi kwa kwangu mimi nikajiuliza, yani alimaanisha kwamba Manara ameshindwa kumhudumia au yeye alikuwa anamaanisha?
mimi nashindwaga kumdefine kabisa Mwijaku.
Unajua Mwijaku sio mtu wa kumwamini. Kwa sababu mwanzoni yeye alikuja alisema hii kopa imenoga, hii kopa yenyewe.
Yaani
Sasa hivi tena watu wameachana na kuja kusema kwamba nunua vijola mpelekee mzungu, kashindwa kufanyaje? Kumhudumia.
ukiacha kusema swala la kunoga tu, aliombea hadi dua na akamwambia kaka, hii ndoa ya mwisho kaka.
Ne. Ne.
Kaka, hii ndoa ya mwisho naomba hapa sasa utulie, huyu mtoto anataka hivi. Lakini mimi nimegundua Mwijaku sio mtu wa kumzingatia, kwa sababu yupo kwa ajili ya vibunda tu.
Na kwa heshima yake Mwijaku yeye ndo alikuwa mtu wa kumuita Manara, amuite na Zailisa wakae chini, bwana yeye sikia, nyinyi ni watu ambao mmekaa kwa muda, mna mahusiano mazuri.
Mimi kwenye swala
Si ndio?
Yeah, of course, of course.
Unaonaje kwa upande wao?
Mwijaku hapo, mimi binafsi naomba ningemtetea. Mwijaku yuko pale kwa ajili ya ugali wake. Ndio maana hata watu wanasema kwamba ikatokea siku Mwijaku akaamka bubu, sijui itakuwaje, kwa sababu anategemea mdomo wake kwa ajili ya kipato chake.
Mdomo zaidi.
Wewe mtu ukitaka kujua kama jamaa yuko katika vibunda, ameenda kumletea vibunda hadi kwa Mungu, unajua. Anaenda kufanya kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu kule, anajiposti, anaongea sio nani nani nani, vitu ambavyo katika masuala ya dini sio sahihi, kwa sababu huwezi kufanya mambo ya matangazo kwenye masuala ya dini ukafanye mtu eti namwombea mtu akuone. Kwa nini usifanye maombi alafu baadaye ukasema kwa siri au ukamwambia mwenyewe? Kwa nini anataka mtu amuone? Ni vibunda. Baadaye akija bwana niokoteshe, nimepoa. Kwa hiyo ni mtu ambao unaweza usimzingatie sana kwa mambo hayo, kwa sababu anaweza akawa ni akakuingiza mkenge na akakutoa katika mkenge, kwa sababu bado sio mtu ambao sahihi katika kusema atakupata ushauri.
Yeah.
Yupo kwenye vibunda.
Kwa upande wangu sijajua mpaka sasa hivi Manara ni msichana gani ambaye anamfaa.
Mimi
Kwa Manara, mwanamke ambaye anamfaa, yani hapo nyuma nimetoka kuzungumzia, ajaribu kutafuta mwanamke mwenye imani.
Yeah.
imani,
Mwanamke ambaye ana social media,
yeah, of course.
Yeah.
kizungumzia social media, ana si Instagram, si TikTok.
Yes.
Right.
Yaani mwanamke ambaye mwenye imani, mwanamke ambaye hapendi kuonekana. Hata na yeye pia anapokuwa anafanya mambo yake asipende kumweka mwanamke wake hadharani.
Kuna jamaa mmoja pia naye
Yaani kuna vitu fulani nina imani akifanya kitu kama hicho atajiepusha vitu vingi sana.
ana mwanamke wake hivi, maana mimi nataka kusema kama kijana mke, kwa sababu kama mdogo hivi wanajiposti posti kwenye mitandao hii, sijui nini, nunulie viatu, sijui miguu itafanya nini.
Yes.
Ni vizuri, lakini vile anavyovifanya vile inaweza ikaja kutokea haya Manara. Unajua mwanamke wako kumpeleka sana kwenye social media hizi pia sio sawa, kwa sababu zinaweza kumtengenezea watu
Yeah.
Kwa sababu first time umempata mwanamke kama yule unampeleka nchi za watu kutembea, leo uko sehemu fulani, mabata unayafanya ya kifahari.
wengine wenye vibunda zaidi wakakupiga.
Yaani mwanamke unamtengenezea mazingira ambayo hata siku akija kukosa itakuwa ni shida.
Jamani, hizi ndoa zenu hizi, watu mnakaa kwenye ndoa, mna mahusiano. Siku mtapokuja kuachana, tunaomba jamani, lazi siri zenu baki nazo wenyewe. Kuna kesho ujue, kuna kesho.
Yeah, of course.
Course.
Msije mkaleta mambo ya mzungu na Zailisa alafu kesho mnashindwa kusalimiana.
Alafu hivi Manara na yule mzungu hawajapata kupata mtoto eh?
Na sijapata mtoto.
Hajabahatika eh?
Na zile safari zile za nje ya nchi zile Manara ndo alikuwa anagharamia kumpeleka Zailisa.
Oh, sasa mwanamke anaweza kwenda bila mume wake.
Alikuwa na kipato gani kumzidi Manara? Lazima Manara atakuwa amestand hapo katika hivyo vitu. Alafu ni vitu ambavyo lazima alikuwa anafanya kwa sababu ya passion kwa mke wake, pia ampe happy, umeona?
Okay.
Japokuwa huwezi kujua kesho inakuja kuwa kitu gani. Lakini kikubwa sana mimi ningesema wangeacha tu haya mambo yameshatokea, watu wakubaliane kila kistaarabu.
Mimi ningekuwa ni mmoja ambaye nimechangia mchango kwenye ndoa ya Zailisa na Manara ningeenda kudai hela yangu.
Ungedai lako.
Huu ni ujinga ujue. Ningeenda kudai hela yangu kwa sababu unajua kuna vitu wewe unafurahi watu wanavyoingia kwenye mahusiano ya ndoa.
Hatari sana. Yeah.
Kitu kikubwa. Alafu unakuja kuwaona wale watu ambao wewe ulikuwa utakiwa uwaige mfano wao.
Yeah.
Mimi sasa hivi tena kuoa tena nitaona changamoto kwangu.
Imekuwa ngumu.
Kwa sababu mambo yenyewe kama haya ya kutangaziana siri tena kwamba mtu passport hadi NIDA alikuwa hana vipedo sijui umemnunulia vitaiti vijola.
Kikubwa ndoa nyingi sasa hivi zimekuwa ni biashara. Hii lakini ni story za kutengenezwa.
Nikifikiriaga hivyo vitu naishiwa hadi nguvu.
Yaani Manara alishindwa kuongea, akashindwa kukaza, akajikuta anaropoka. Kwa sababu Zari nguo amevaa kuanzia akiwa hata na Dulla Makabila.
Yeah.
Tumemuona anavaa nguo, lakini angeniambia tu labda amefanya mambo ya kwenda kwenye ndege huko, maana huko kwenye ndege kwenda sijui Dubai sijui wapi, Mila Kozi kule, huyo ni Bugatti bwana.
Ndio. Yeah.
Unajua nyie mlikaa mkamsikiliza upande wa Zailisa tu, lakini hatujajua Manara ana yapi ambaye anayajua kuhusu mwanamke.
Yaani matatizo yatakuwepo, hakuna vitu vinaachiliwa bila matatizo.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Yaani kiufupi mkeka wa makabila umetiki. Watu wengi walitabiri hii ndoa haitofika mbali kama mnakumbuka.
Ila huyo jamaa Makabila mimi naweza kusema kama ana furaha apate wapi?
Yaani mkeka umetiki. Furaha kwa makabila.
Unajua shida ya Makabila anajiwahi sana. Yaani kwa sababu gani?
Sasa yeye alishaona.
Sawa, yani shida iko vipi?
Yeye alishaona.
Sasa hivi kama alingetakiwa mkeka wake urudi, kwanza angepoa. Lakini hata haijachelewa siku kadhaa ameona hiyo ndio njia ya kupita nayo, akapita na ngoma humo humo. Sasa vitu kama vile unatoa ngoma, mwanamke anaweza kurudi huyo?
Unajua kuna namna fulani kitu kinakupeni alafu kikija kukitokea, yani roho yako inakuwa inasuhuzika.
Kwa hiyo amefurahi yani.
Unakuwa kinyongo kile kimeondoka kwa sababu watu wamejionea kitu ambacho kilijificha.
Ila pia tuzingatie hapo, inawezekana Manara au eti nani Zai akawa ametoka kwa sababu sio ya ugomvi, amepata mtu mwingine ambao ana kiwango kikubwa kuliko inawezekana hivyo.
Ana level za juu kuliko ana sahihi.
Sababu watu wapo kibiashara tu. Katoka kwa Dula, palikuwa na matatizo gani? Mambo madogo, lakini imetumika mambo ya kwenda kwa Manara kwa sababu ya mpunga. Alafu mimi siamini wana yeah.
Tukichukua mfano hapo, mke wa GSM, Mrs. GSM, yule mama anatuonyesha lifestyle ambayo wanawake wengi wanapenda kuishi. Na tukichukua mfano wa Zailisa, anaweza akaona mbona mimi siishi maisha ambayo natakiwa niishi, mume wangu ana pesa, natakiwa niishi maisha mazuri, kwa nini naishi maisha ambayo ni ya kuungaunga, lakini social media wanaamini kwamba mi naishi maisha mazuri. Kwa unakuta mtu anapitia ndani mtu una fake life, lakini huku nje mtu mnaona maisha yake yamenyoka.
Yaani kuna fake life.
Kwa sasa kuna muda inafika mtu anaamua hii imetosha.
Alafu hivi vitu vinatokea. Unajua hata ukichukua mbona hawa kina nani waigizaji yule nani Vincent Kigosi huyu ana huyu mwanamke wake ambaye Chuchuansi, mbona kama wamekaa muda mrefu sana lakini huku kuna yani, kwa nini huku unajua kuna masuala ya music. Unajua music kidogo inakuwa na kipengele pengele sana, kwa sababu mambo yao yamekuwa kama kila kitu ni trendi, kufanya kitu fulani hivi. Hawa akina nani Haji Manara pia mimi naweza kusema kama ana bahati.
Ndio.
Kana inawezekana kama vipi tu aache kabisa asioe, kwa sababu tayari kashaoa sana.
Aule ni mtoto wa Kiislamu, ukisema akae bila kuoa atakuwa nazini sasa.
Hiyo ndo tatizo sasa. Na yule hawezi kukaa hivi hivi. Kwa braza yangu yule mimi Bugatti namjua mtu wa totozi, kwa sababu mtu wa totozi.
Mzee wa kuonja onja. Waonjaji.
Kwa sababu kwanza ukitaka kujua kama mtu wa totozi, yani hauwezi kumkuta kwenye shughuli yoyote amealikwa asende kumkumbatia mtoto wa kike.
Yeah.
Yaani lazima akamkumbatie mtoto wa kike, ndio raha zake. Umeona? Yule bwana na ndugu yake ambao anapenda kuwa kama mtu na ndugu yake Platinum. Pale kuna vipengele mzee. Diamond Platnumz naye la kipengele. Mimi sijui kama Zuchu itapatikana ndoa pale.
Hakuna cha ndoa hapa.
Swala la ndoa bwana, ndoa ni mtihani,
Ndoa
Vipengele ni vingi
ndoa
ni kitu
mzee.
pia ni baraka, lakini ni swala la kumshirikisha sana Mwenyezi Mungu,
kingine.
Na Mungu kwa sisi Waislamu tunakurupukaga tu, lakini Mungu amesema kuna sala unafanya Unakaa istifkari, sio kitu gani unafanya vile kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu.
kumpa mwanamke ambaye ni chali sahihi.
Kama alivyosema chifu, ndoa zina changamoto.
Mungu akupe. Lakini sisi Waislamu tunawahi sana.
Kwa wanaotaka kuoa waoe tu. Changamoto ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mkikutana na changamoto kama hiyo, maisha yanaendelea, vitu vinapita, unaoa mwingine, unajua?
Ni kuvumiliana, yani katika ndoa ni uvumilivu.
Ni kuvumilia.
Alafu sisi hatuna uvumilivu sasa hivi.
Ukiona vivumiliki ndo kama hivyo kina Manara wanaacha.
Yaani sisi vijana sasa hivi uvumilivu hatuna.
Uvumilivu hamna.
Unajua sio kama wale wazee wa zamani walikuwa hawagombani, walikuwa hawapishani, sio kweli. Wana ule uvumilivu, wanaweza kuvumilia mambo, wanaweza kukaa wakarelax, ukajua hichi kinakuwa.
Sasa unajua bwana, maisha ya zamani na sasa hivi ni tofauti. Yaani kuna watu swala la ndoa wanalifungia kwenye mitandao, hata kwenye kuachana pia wanamalizana kwenye mitandao. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, tofauti na wenzetu wa zamani. Mtu alikuwa kama amegombana wanayamaliza wao, ikishindikana imeona imekuwa kubwa sana, wanakaribisha ndugu wazee wanayamaliza. Lakini sasa hivi utandawazi umekuwa mwingi,
Sasa hivi tena ukijifanya mbishi utapigwa vya panya, unadondoshewa vya panya, unaenda na maji, au kama sio vya panya, mtoto wa kike anakushika na kukunja hadharani, unajua inakuwa umezalilika shehe. Unakwidwa hapo, sijui nipe talaka yangu. Ushakusikia mtu anakuambia nipe talaka yangu kama ugomvi.
Maisha ya celebrity tunaoishi sisi, tunaishi tuna fake life, yaani hatuishi katika uhalisia wa maisha halisi.
Sahihi kabisa.
Sahihi.
Kwa hiyo mtu unajikuta yuko ndani anajirekodi, anaposti mtandaoni, leo anapika, anafanya hivi, mara leo yuko kwenye sehemu ambayo anajua si mazingira ambayo anaweza kwenda yeye akajihudumia, basi tu labda amepelekwa na mtu atajiposti, yuko anafanya vitu fulani.
Sahihi. Act, yani kila kitu tuna act.
Na macelebrity wengi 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 wa Tanzania wana tabia.
Yeah.
Si kwamba wasanii wa Tanzania wale wengi wana yale maisha halisia mnayaona, wengi sana wana fake life. Kwa sasa hichi kitu unapokutana na mazingira ambayo umeamua kwenda labda nimeolewa kwa sababu ili niwe nipate jina fulani, mambo kama haya yakishakuja kudelay, yani vitu kama hivi vinatokea lazima. Na hapo sasa kukuta maswala ya ankara yako vizuri.
Na unakuta wengi wana elimu ya dini ujue. Wengi wana elimu ya dini na wanafahamu kwamba tunachokifanya hichi sio sahihi.
Sahihi.
Sababu mke ni mali yako. Kwa hiyo ile ni siri yako. Sasa wewe unakubaliji mke wako anajiposti akiwa yuko hivi na wewe unajua kabisa huyu ni mke wangu?
Unaona dogo janja na nani alinioe, mtu mpaka unafikiria ile ndoa ilikufaje.
Ndio.
Kwanza ilikuwaje?
Mambo ni haya haya.
Wewe unatakiwa kabla hujafikiria imekufaje, ilitokeaje? Yaani vitu ambavyo vinakurupuka tu.
Mambo ni haya.
Yaani ni ndoa za kurupuka.
Ni swala la kurupuka. Na imani sana kwa upande wa wana dini ya Kiislamu, wale wengi sana wanakuwa wanaamua kuoa ili kukamilisha tu jambo, lakini ni watu ambao kwa jinsi mtazamo wangu waga wakai kumchunguza mwanamke. Yaani anaweza kapewa CV ya mtu fulani, bwana yule mtu aenda kaoe, ile familia iko hivi iko hivi,
Na Uislamu sisi unatuzuia kuanza kuchunguzana kwenye mambo ya sex. Lakini hii itakiwi.
haitakiwi.
Lakini sasa kukaa naye, yani sisi tunatakiwa ukitaka kumchunguza mtu waachie kazi hiyo wazazi wafanye.
Asio kuseksi kutana naye upate undani zaidi kuhusu mwanamke.
Wewe mimi bwana, mimi namtaka mtu fulani, wazazi wa. Ila sisi tuna kitu kimoja, watu wengi sio Waislamu tu, tuna ile kitu ambacho moyo, nafsi kishakwambia huyu nimempenda, ndio huyo huyo, unamng'ang'ania hata kama ushajua matatizo yake, unasema atabadilika, na wakati kuna mtu mwingine sio wa kubadilika, ndio hivyo alivyo.
Yeah.
Sasa kama unataka kwenda naye basi tembea naye hivyo hivyo.
Ndo nature yake iko hivyo.
Sasa na hicho kitu ndio kimekuta Haji Manara.
Yeah, of course.
Inawezekana labda alimuoa kwa mtazamo wa nje, lakini ya ndani anakuwa hayajui, na hiyo
Macho yake.
Ngoja niwape mfano mmoja.
ni sababu.
Mwanamke anataka mwanaume ambaye anampa attention, mwanaume ambaye anampa pesa, mwanaume huyo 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 ashughulike. Nikiongelea kushughulika sijui mnanielewa.
Ndio naelewa.
Yeah, tunaelewa mambo hayo.
Mwanaume huyo huyo
Naelewa.
Tusielewe tena vitu hivyo.
angoja niongelee tu kwenye hayo mambo matatu.
Ndio.
Sasa turudi kwetu wanaume, sawa? Umeenda kutafuta pesa, umechelewa kurudi nyumbani, ili malengo yako ni nini? Umtimizie mwanamke haja zake. Wakati hapo hapo mwanamke anategemea umpe attention masaa yote 24. Ukirudi nyumbani bado umtimizie haja zake, na sio haja zake tu za kipesa, pia na za kindoa. Unakuta wanawake wanakuwa na mwanaume ambaye anampa pesa, mwanaume ambaye anamtimizia haja zake za kimapenzi, mwanaume ambaye anampa attention, mwanaume ambaye anamfanyisha mazoezi. Unakuta sako inakuwa ndefu. Sasa mwisho wa siku wewe kama mume wake unakuja kushtuka sasa, ushafanya sana kazi, unaona mbona sasa mwanamke wangu anaanza kubadilika, eh?
Kuna vitu unaviona vya tofauti.
Sio? Unaanza kuona vitu tofauti, yani kuna vitu vingine upate.
Wanasema ndoa kwanza huwaga haitaki mazoea. Kuna vitu vingi katika ndoa ukivitaka kuvifanya kwa mazoea vinakwenda kuharibika.
Na. Yeah.
Mara nyingi kwa Waislamu ndoa kwanza inabadilisha vitu vingi.
Mzozo.
Kwanza tumesiwa sana na wazee na mashehe kwamba unapokuwa umeingia kwenye ndoa nyote wawili pia muwe karibu na Mwenyezi Mungu. Sawa, kwa sababu utapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu pia mtakuwa na ule uoga, hofu.
Ndio.
Lakini tumeamini kwa sasa hivi, sasa hivi tumeamini kwamba wanawake wengi wanapokuwa katika masuala ya ndoa hizi wanaleta mazoea.
Wanawake nao wapunguze jeuri. Wanawake wapunguze jeuri kwenye ndoa.
Inawezekana wewe ulikuwa mmeanza kwa mbwembwe ndoa, mnapelekeana maji, si bafuni, si mnafanya nini, akija chakula akakupakulia fresh, ila inapofika siku kadhaa mmeshazoeana, mwanamke unarudi wewe, yeye anaangalia tamthilia, unarudi maji amepeleka hivi, peleka mwenyewe, fanya hivi mwenyewe.
Mara kanga moja.
Sasa vile vinakwenda kutengeneza kitu ambacho sio sawa.
Ukiona hivyo ujue kuna kina Frank huko nyuma huko.
Na kitu kingine unaweza kukuta hapo hapo, ukiacha mwanamke, mwanaume pia unaweza kukuta katika ndoa alikuwa anarudi wakati ambao sawa sawa, na akirudi kwa mkewe akisema mimi mume wangu nataka mambo ya farha, sawa, anafanyaje?
Yeah.
Wanafanya mambo ya farha. Lakini sasa hivi mwanaume mwingine akiwa kwamba mimi nimechoka bwana, yaani ukileta mazoea unaweza ukaiharibu ndoa yako kirahisi sana.
Na ndoa nyingi zina mazoea.
Umeona, mazoea pia yanasababisha hivyo.
Pia kuna unakuta wanaume wengine wanachelewa kurudi nyumbani makusudi, kwa sababu anajua kurudi nyumbani ni ugomvi.
Ndio mazoea. Sasa kwa nini huo ugomvi tayari ujue kushawaka moto.
Yaani bwana rudi nyumbani saa 2, saa 3
Yaani unakuta nyumbani kuna stress kuliko kazini. Kwa mtu anaona bora alale kazini kwa sababu ya stress za nyumbani.
kabisa.
Na yule wa nyumbani naye anaona kama yeye anafanywa makusudi, kumbe yeye ndo alianzisha ma stress ya nyumbani. Kwa hiyo unakuta wewe mke akusumbue, watoto, kazi, majukumu.
Ila mimi kwa upande wangu mimi naona kuna swala la mahusiano au ndoa, mimi ni kitu cha kushauri, labda unajua ukitaka labda ndoa idumu ifike mbali sana, mimi nahisi labda utengeneze kati wewe na mke wako labda urafiki. Nikizungumzia swala la urafiki, it means kwamba hata kama mnapokuwa mnakutana, yani unajua kabisa mimi yule ni mke wangu na pia ni rafiki yangu. Yaani kuna matendo mengine atakuwa anafanyika, najua kabisa mimi namfanyia rafiki. Kama hivi tunavyozungumzia, mtu anatoka kazini anamkuta mwanamke yuko na chati, shinda kumpokea begi, labda kumwandalia maji, bwana chakula kiko mezani twende. Kuna mtu mwingine anapaka kumlisha, anamlisha. Umeona eh? Sasa ni kitu ambacho nikizungumzia swala la urafiki tunaelekezea na umo umo. Yaani mtu akiwa rafiki yako timiza, hata kuna vitu vingi unakuwa unavifanya unajua ni kwa upendo, yule ni rafiki yangu, ni mpenzi wangu. Kwa hata kama kutoka kuwepo na mistake ambayo unajua ni ndogo, ambayo unajua unaweza mkazisolve na mkayamaliza, si paka yafike kwa leki ya watu au mpeleke kwa baba au mama, ambao ni vitu ambavyo mnaweza mkavisolve na mkamaliza
Na wanawake sasa hivi mambo ya ndani yamekuwa ni yanatoka wazi sana. Unajua tena muombe Mwenyezi Mungu, ndugu yangu, umegombana naye lakini uwe kuna kitu kimoja unakitimiza.
sana.
Hicho kikishindwa pia kukitimiza unakwenda kudhalilika. Haya mambo ya farha haya. Ukiwa wewe mtu mvivu mvivu wa hivyo vitu, yani afa mkagombana, ujue itatokea hicho ulichosema, sijui kamwambia yule, sijui afanye nini, sijui afanye, ndio inakuja kukudhalilisha zaidi. Yani afadhali kidogo katika haya mambo ya sijui ya furushi. Sawa?
Ndio.
Masuala ya furushi haya sometimes Mwenyezi Mungu anaweza akawa amekupa ile hali kwamba leo unapata, kesho unakosa hivi.
Yeah.
Lakini kuna haya mambo mengine haya, yani ukiwa umeyashindwa haya, yani itakuwa ni story, kwa sababu mwanamke sasa hivi tofauti na wa zamani. Kwa sasa hivi anatoka akikaa kwenye vijio na marafiki zake, baada ya kukaa na mume wake azungumze yale mambo ya faragha ndani, anaenda kuyazungumza kwa mashoga zake. Bwana, unajua mume wangu mimi ni hatari.
Ndio.
Mume wangu mimi bwana sasa hivi simuelewi, haipo hivi. Kwa hiyo vile unaanza ukisema hatari, umemfanya shoga yako naye akautafuta ule hatari. Umeona? Ukisema haelewi, shoga yako anamuona yule naye hafai.
Na hapo hapo unajua nini, wanafandua nyingi sana, hasa upande wa wanawake wanawaamini sana wafanyakazi wa ndani kuliko wao. Kama wewe, kuna kazi nyingine unajikuta hawafanyi ambayo haitakiwi wafanye mama.
Hawafanyi kazi, hawataki. Yeah. Yeah.
Kazi zipi hizo? Sasa wewe umezungumzia kazi zipi?
Za ndani. Za yani kama kupika.
Maanake ushasema mfanyakazi wa ndani na zile ni kazi za ndani.
Kuna kazi ambazo nyingine sidhani kama mfanyakazi wa ndani anaweza akazifanya.
Kuna vile vidude vya ndani, vifesti, viboksa vya kufuafua, anafua mfanyakazi wa ndani.
Tutolee mfano mtu kufua nguo, mtu anapaka nguo za mumewe anafua mfanyakazi.
Sasa si mfanyakazi wa ndani. Na ukizungumzia kama boxer, boxer ni nguo ya ndani, bado inarudi kwenye ndani.
Hapa.
Ushaelewa?
Sio ndani hivyo, sio ndani kwa staili hivyo.
Au
Unajua kuna vitu ukivichukua katika userious, mambo mengine haya ni mambo ya ndani siri, yani aibu ya mume wako, aibu ya mkeo, yani vitu vingine ukivitoa, inawezekana kiboksa cha mume wako bwana akikivua tu shughuli ni shughuli, sawa.
Naam.
Sasa ukimpa mfanyakazi tena inakuwa una kina kitobo, Kwa sababu vitu vingine mtu anavaa mpaka kinatoboka chenyewe.
Bwana, tuwazungumzie na vijuso wabomoaji ndoa za watu. Unajua kuna watu wapo automatically kubomoa ndoa za watu. Hawapendagi watu wakae kwenye mahusiano, hawapendi watu wakae kwenye ndoa.
Watu wa usuda hao.
Wewe bwana, ukimwona mwenzako kaingia kwenye ndoa, hakikisha unamuacha mtu na ndoa yake, hujui jinsi gani ameipata ile ndoa. Lakini wewe ndo kutwa kumshauri.
Sasa unajua nini?
Kutwa ushauri, alafu watu washauri wengi wa ndoa mara nyingi wanakuwa wapo kwenye ndoa.
Sasa hapo tunazungumzia swala la usuda. Hiyo swala ni usuda.
Usuda hao.
Yaani kwa haya mambo tunazungumzia kila kitu unakiweka
Naam.
Na usuda zimekuwa nyingi. Wewe chukulia mfano hiyo clip ambayo amejirekodi Lulu Diva, sawa?
Yeah.
Mwenzako ametoka kwenye matatizo ya kuachwa kwenye ndoa.
Sasa na yeye anatembelea
Sasa ndio mambo ya na mimi nipite hivi hivi.
unajua huyu yuko kwenye kiti hata mimi.
Sasa ni vitu vya ajabu ajabu kabisa hivi.
Bwana, hii hapa ni Wako Jako TV from Ilala mtaa Songea, na wadhamini wetu kama mnavyojua Wako Jako Spare Part wamedondosha mzigo mpya kutoka Dubai, mzigo wa kisasa kabisa kwa yoyote anayemiliki gari ndinga kali ya Kinyamwezi, fika kwa Wako Jako upate spare za gari.
Yeah. Yeah. Yeah.
IST anazo spare zake, wazee wa nini Lumio, Wapemba spare zipo kwa Wako Jako.
Yeah. Yeah.
Bwana, Wako Jako ana spare za Toyota, ana spare za Nissan, ana spare za Mazda na kampuni zote za magari ambazo unazijua wewe, spare zinapatikana kwake.
Yeah. Mimi juzi bwana Wako Jako huyo Big Boss bwana, juzi mimi kikubwa zaidi bwana nimefurahi, nikajua labda kwa sababu Big Boss ataniletea mambo ya kunikazia wewe na kulipa mshahara nini. Nikaona nimedondoka pale na IST yangu ilikuwa na matatizo kidogo, lakini nimetoa kibunda kidogo sana.
Naam. Okay.
Kibunda kidogo, yani discount za kutosha. Yani ukienda pale vitu rahisi sana, maeneo ya Ilala Songea
Sasa kuna mwamba ameagiza injini Arusha.
pale.
Akanipigia, bwana naonaga unamsifiaga Wako Jako.
Yeah.
Sasa nikamwambia haina shida, ngoja nikupe namba zake uongee naye. Akampigia, anakuja kunipigia, ananiambia bwana Wako Jako aisee hana bei. Yule kwa bei anavunja. Yaani mimi nijua injini ananiuzia bei gari, kumbe kaniuzia bei nafuu na gharama nafuu, kanilipia na nauli, kaniambia na karibu ofisini. Nikasema huyo ndo Wako Jako.
Na vitu vyote kutokea Dubai, Japan, alafu ana vitu used pia, ana mpya original ya course.
Na usisahau ni original. Yaani ni original kwa sababu yeye anachukua vitu vya kutoka Japan ambavyo vinauzwa Dubai, ambavyo kampuni ni Toyota. Na ukifika pale anakupa guarantee.
Yeah, of course.
Kwa maana guarantee ndani yake inakuwa na warranty. Umeona? Kwa hiyo Wako Jako ametisha namna fulani. Kwa hiyo watu wote mnaohitaji spare za magari hakikisheni mnafika kwa Wako. Au unasemaje?
Bana, Wako Jako Spare Parts.
Yes.
Kokote ulipo najua utakuwa Dubai sasa hivi.
Yeah, of course.
Yeah. Yuko Dubai sasa hivi tajiri.
Mzee wa kuruka kwenye mwewe, wanaita mwewe.
Kuagiza mwewe nyingi sana.
Hatari, hatari sana.
Nimemwagiza taa zangu za Anaconda.
Bana.
Taa za Anaconda nataka nibadilishe.
Unataka utie taa mpya hapo? Una baya, una baya, una baya.
Naam.
Taa za Anaconda Dar es Salaam hazipatikani kabisa.
Yeah.
Kokote ulipo Wako Jako Spare Parts. Naomba ukirudi usisahau kuja na taa zangu.
Hilo limeisha kwa Wako Jako. Hilo limeisha.
Cha kuongezea kabisa, dua Wako Jako Spare Parts wanapatikana Ilala Machinga
Ndio. Mtaa
Yeah.
Complex, mtaa wa Songea.
Songea. Pale pale.
Pia tunapatikana duka lingine mtaa wa Tabora na Lindi.
Tabora Street. Na Lindi.
Alafu jamaa yupo kimtandao sasa hivi. Ukiingia tu pale map, Google Map, andika tu Wako Jako.
Yeah.
Imekufikisha taratibu tu, taratibu.
Inakuleta mpaka ofisini. Yaani sasa hivi mambo kidigitali uhangaiki.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana wetu wateja,
Karibuni sana wateja.
Instagram inapatikana kama nini?
karibu sana Wako Jako.
Wako Jako Spare Part. Ukienda TikTok andika Wako Jako Online TV, lakini ukifika kwetu pia tunakupeleka kwake. Unapata spare yote. Bei zake kitonga na nafuu.
Sisi pia tunapatikana katika TikTok na YouTube.
Naam.
Andika Wako Jako Online TV, utatupata, utapata kupata updates zetu kwa wakati na
Yes. Mabingwa wa habari.
Wako Jako, wako Jako, yeah.
utaenjoy vitu vingi sana. Tuna vitu vingi ambavyo
Wabobezi.
Wako Jako, whoa, wako Jako, yeah.
unavipata katika channel yetu. Usiwe mtu ambao kwepa kwepa kuingia katika channel. Ingia uone, utabaki na sisi mpaka utachoka mwenyewe, kwa sababu sisi tuna vitu vingi sana.
Wako Jako, yeah. Wako Jako.
Tuna habari nyingi tofauti tukiachana na michezo, burudani za kila aina.
Leo nina habari kutoka kwa Wako Jako, yeah.
Sogea kwetu ndani ya YouTube utaenjoy vingi.
Bwana,
Usisahau kusubscribe na ku turn on
Ana kila spare za
mimi nataka
notification.
kusave chombo chako, yeah.
tumalizie kwa pamoja tukisema Wako Jako TV ya kwetu sote.
Kama spare za magari za kila aina, na ukiwa mkoani anafanya deliver.
Nitahesabu mpaka tatu. Ya tatu tutasema kwa pamoja. 1, 2, 3. Wako Jako
Wako
Wako Jako
TV
Jako
TV.
ya kwetu
Ya kwetu sote.
kweli na uhakika, yeah.
sote.
Popote anafika, zinatokea Japani na Dubai, mzigo mpya umefika.